Natamani kutoka sasa tutakapomaliza kesho uone nafasi katika roho, uone nafasi yako katika mwili ikidhihirika wazi kabisa katika jina la Yesu. Anayeweza kututengenezea mambo haya ni Mungu. Na Mungu angekuwa anatuchukia asingetukusanya. Kumbuka hilo siku zote. Mungu kama hakutaki ananyamaza kimya. Nenda muulize Sauli. Mungu alipokataa mambo ya Sauli alinyamaza. Mungu akikukataa moja kwa moja atanyamaza, hakutaki. Hata uende wapi ananyamaza. Lakini Mungu kama bado anasema, bado anaelekeza, elewa uko kwenye neema nzuri. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa kipindi hichi cha pili tunapokwenda kuanza. Ninaomba tutafute kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu sasa, sura ile ya kusoma ni ya 12. Kitabu cha Hesabu sura ya 12. Tutaangalia ule mstari wa kwanza mpaka wa 10. Na kama unaandika, mtumishi wa Mungu, andika juu ya uaminifu. Andika juu ya uaminifu. Hiki ni kisa cha watumishi wa Mungu. Mungu anaongea nini juu yao? Na ndipo unaweza ukaona kuna tofauti, japokuwa wote ni watumishi. Kuna tofauti fulani kwa ajili ya utukufu wake. Mstari wa kwanza mpaka wa 12 kitabu cha Hesabu inasema, kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa. Maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi. Mwanamke Mkushi kwa Biblia ya Kiingereza inaelezea kwamba ni Ethiopia. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo mtu, huyo Musa, alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriamu na kuwaambia, tokeni nje ninyi nyote watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hawa watatu wakatoka nje. Mstari wa 5 unasema, Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo alivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo. Na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Hasira ya Bwana ikawaka juu yao, naye akaenda zake. Mungu akikasirika anaondoka. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema. Na tazama, Miriamu akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriamu, tazama yu mwenye ukoma. Mungu atusaidie. Kitu kikubwa hapa, mstari wa 7, Mungu anawatofautisha. Wote ni watumishi, lakini angalia anachomtofautisha Musa. Sivyo ilivyo watumishi, kama sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Na kitu kingine Tunapoongelea juu ya uaminifu, unaona hata huduma zinakuwa tofauti kuona kwao. Wote mna macho ya rohoni, lakini kuona kwenu kunakuwa tofauti kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amina. Mungu anawaambia hivi. Bwana kanena na Musa, kanena na ghafla na Musa na Harun na Miriam. Akamwambia tokeni nje ninyi watatu, muende hemani wakutania. Kila mtu Mungu alisema naye. Ndio maana kama Agano la Kale Mungu alizungumza na watumishi wake wakasikia. Sio ameongea na Musa alafu Musa anaambia jamani Mungu anawaita. Lakini kila mtu alifanyaje? Wote watatu walisikia. Lakini angalia wakati anafafanua, Mungu anamtaja kuwa ni mwaminifu. Musa kwamba ni nani? Mwaminifu. Kwa hiyo wao walipungua uaminifu, ndio maana wakaingia kwenye usengenyaji. Tunaenda sawa? Alafu anawaonyesha, anasema hivi, akiwepo nabii kati yenu. Mstari wa ngapi? Wakati anawatambulisha. Mstari wa 6b nasema, kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Kwa hiyo manabii mara nyingi wanaona ndoto, wanaona maono, lakini ndani yake yakiwa na sauti ya Mungu. Amina. Ndani yake yakiwa nini? Sauti ya Mungu. Ngoja niseme hivi. Musa ni moja ya manabii wakuu ambao Mungu aliwainua. Tunaona Mungu anaanza kusema naye wakati ambako anachunga mifugo ya Yethro mkwe wake kule nyikani. Mungu anaanza kusababisha jambo na akaona kijiti kinawaka, lakini akifanyaje? Hakiteketei. Lakini ukisoma vizuri hiyo Biblia inaonyesha kama mara ya kwanza aliona akapuuza. Alipoona tena hii kitu kinaendelea kwa kasi, ndipo akamaanisha, kageuka. Siko kwenye kitabu gani? Kitabu cha Kutoka sura ya 3, si ndio? Nitafutie mahali hapo tujifunze jambo fulani. Mungu anabebwa kwa nafasi kubwa ya uaminifu. Ukiwa mwaminifu ndipo anaweza kajifunua kwako kutokana na wito na utumishi wako, ili ujue anayokusudia juu ya utumishi wako. Kama si mwaminifu, hutamuona Mungu akijifunua. Ukimtafuta atajifunua kukuambia kosa, alafu anaenda. Ukitengeneza na kuacha, baada ya muda asema ngoja tuone tena. Akiona unarudia tena kosa, atakuja tena kukuonya juu ya hiyo. Kwa hutaona faida ya utumishi wako. Tusomee hapo mwangalizi kama umepata. Kutoka sura ya 3 kuanzia mstari wa ngapi? Twende.
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea.
Kinawaka lakini hakiteketei.
Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Angalia. Anaposema nitageuka sasa niyaone maono haya, maana yake alishayaona akapuuza. Kadri alivyoona yanaendelea kwa kasi, ndipo akafanya maamuzi kwamba sasa ngoja nijue hatima ya hii kitu. Kwa maana nyingine akapeleka roho yake yote, ufahamu wake wote, usikivu wake wote. Na Mungu anaangalia hicho. Na alipogeuka kuangalia kwa kumaanisha namna hiyo, sikiliza kilichotokea.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti,
Unaona hiyo? Bwana alipoona Musa amegeuka, sio kile alichokuwa anaona kabla, aliona lakini hakumaanisha. Tunaenda sawa? Lakini sasa amemaanisha. Angalia, Mungu anasema Bwana alipoona kwamba Musa amegeuka, angalia ujumbe wake.
akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa.
Mungu akamuita kupitia kile kijiti. Wangapi wameelewa kitu hicho? Asante sana. Ngoja nikwambie. Watu wengi wamepuuza maono na ndoto. Na wakati Mungu anawaweka kwenye daraja hilo, nataka nikwambie utafanyaje ili uweze kusurvive, uweze kufika kwenye hatima yako. Mungu ni roho. Na unapompendeza Mungu, anaanza kusema na wewe. Mungu ana lugha nyingi. Leo nitaongea kidogo hapa na kuongea juu ya uaminifu. Tunaenda sawa? Mungu atataka kukufundisha ili usizoee njia moja. Na ukizoea njia moja, hajawa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Lakini kuna nyakati ataanza kusema na wewe kwa ndoto, na kwa ndoto hizo usipofuatilia utapitwa. Unafuatiliaje? Na utajuaje za Mungu? Haitaondoka kwenye moyo wako. Inaweza kazunguka mchana kutwa, lakini ni ndoto. Niliona hiki, niliona hiki, niliona hiki. Tunaenda sawa? Inazunguka ndani kwa ndani. Hata ukijaribu kuipotezea iko. Hata ukijaribu kufanya kitu kingine, unaona hiyo inakukumbusha, inakuja. Na hujui maana yake. Watu wengi wanakosea, wanaanza kutafuta watu watafsiriwe. Ndipo ambapo njia zao zinapokuja kukamatwa. Kwani wakati analeta ndoto na maono kwa mtumishi, wewe ulimuomba? Si hukujua? Na hata kama uliomba, yamkini hukujua kama angekuja kwa njia hiyo. Nini cha kufanya? Wewe si ni mtengwa? Si unajua nafasi? Kinachotakiwa ni wewe kutoa muda na kujua jambo hili ulifuatilia katika ulimwengu wa nini? Wa roho, kwa njia ya maombi na kumwambia Mungu, niko hapa, kuna kitu nimeona. Kama ambavyo alimfundisha Yeremia, vivyo hivyo anafundisha watumishi wake. Alimwambia Yeremia, Yeremia waona nini? Maana yake alimuonyesha kitu cha kuona. Tunaenda sawa? Alimuonyesha kitu cha kuona na akamwambia Yeremia, waona nini? Cha kwanza Yeremia aliona, lakini alikuwa hajui tafsiri. Ambayo inamaanisha watumishi wengi Mungu anapotaka kuwafundisha analeta fumbo, lakini hampi tafsiri. Lengo lake aone shauku. Asubuhi tulikuwa nasema ni lazima kumrudia Mungu uwe na ile shauku ya kwanza ulipompenda Mungu na kumtafuta. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, utafuteni uso wake siku zote. Unapojenga ile shauku ndipo Mungu anakukaribia. Kwa nini? Biblia imeruhusu Mungu ndio anataka mwanadamu aanze kumtafuta, kwa sababu yeye aliupenda ulimwengu akamleta mwanao pekee kila muamini. Sasa umemwamini Kristo, na sio hivyo tu, umekuwa mtumishi wa Kristo. Amekuita, amekutenga. Sasa ili uvipate vitu vya rohoni lazima uwe na shauku. Unapokuwa na shauku binafsi ya kumtaka Mungu, ndipo Mungu anaanza kuja kwako. Kwa nini anasema hivi? Mkaribieni Mungu naye Mungu atawakaribia. Si anasema kwenye Yakobo sura ya 4 mstari wa 8. Sura ya 4 mstari wa 8. Mkaribieni Mungu naye Mungu atawakaribia ninyi. Kwa watumishi wa Mungu, ukitaka Mungu akufundishe na upande viwango, anaweza kuja kwa ndoto, anaweza kuja kwa maono. Ngoja nikwambie, anamwambia Yeremia hivi, Yeremia waona nini? Angalia, Mungu anaanza fundisho. Yamkini Yeremia ameomba, anamjulisha Mungu anavyompenda, Anamuinua Mungu. Mungu anasema ni sawa. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Mungu anasema hizo ndio sifa zangu. Wewe ni Baba wa utukufu, sema hilo ndilo jina langu. Wewe ni Mwokozi, sema ndivyo nilivyo. Wewe mpambe tu ataitika. Lakini ukionyesha kumpenda, Mungu anasema ngoja, mbona ananifuatilia mtumishi? Ngoja. Anamwambia Yeremia, sasa unaona nini? Maana yake kuna kitu amemtengenezea akamwekea mbele yake. Anamwambia unaona nini? Anatakiwa jibu. Akasema naona ufito wa mlozi. Ina maana huenda alikuwa anamwambia unaelewa maana yake? Huenda Yeremia alimwambia sielewi, lakini Mungu anamjibu anamwambia maana yake ni naangalia neno langu. Wewe ungeona fimbo leo ungesema nitakuwa mchungaji, kumbe anaongea na wewe kitu kingine. Labda kanisa, mimi sasa ni mchungaji, lakini sasa naona fimbo ya mlozi kama alivyoona Yeremia. Nasema hii labda watoto wangu hapo wanainuliwa kwa wachungaji. Wewe nani amekwambia hivi? Si ungojee upate sauti. Kuona unapewa fumbo, tafsiri unapewa sauti. Umeelewa? Tunaelewana watumishi? Musa anaona fumbo, kijiti kabisa cha mti kinawaka hakiteketei. Si kwamba hajui kuna moto, si kwamba hajui kuna mti. Shida yake ametengenezewa kitu ambacho unaona kinawaka tititi lakini hakiteketei. Alafu alipoona alikaza, aliposema nitageuka sasa, nitabadilika sasa, kufuatilia jambo hili nini? Ndipo Mungu alipoona. Angalia pale sasa, anasema Bwana alipoona Musa amegeuka. Kule mtengeneza fumbo alikuwa ni malaika aliyetumwa na Mungu. Unanielewa? Saa mwanaume amegeuka roho yake, Mungu anaanza kuzungumza naye. Sasa ukishazungumza na Mungu, kutoka hapo Musa hawezi kwenda kuhadithia fumbo kijiti, anaenda kuhadithia Mungu anasema nini. Umeelewa kile nimesema? Angalia, ni hatari sana kwa mtumishi ambaye anapeleka mafumbo madhabahuni pake. Huyo mtu hana sauti. Alitaka afundishwe, kisha ona hivi juu, huyu jamaa amekimbia shule. Alitakiwa afundishwe, ameruka na mafumbo. Alafu anasema nafikiri, mimi nafikiri kabisa. Kumbe wewe ndio unafikiri. Huna la Mungu. Na ukishindwa shule yako ndio basi. Kuna mtu ananifuatilia kidogo. Ngoja watumishi wa Mungu tusanye hivi. Wako wachungaji wamekosa uaminifu hata Mungu anaposema nao. Kwa sababu shida moja ulionaga wengine waliokoseaga, na wewe unajihami. Shida moja hata kanisani kwako vipawa na karama vikiinuka, nabii na Mungu anatubiaga watoto wachanga unabii. Ambao namuona kabisa kameokoka, umemwekea mikono, umemfundisha, amejazwa Roho Mtakatifu, umembatiza, kako vizuri, kana ushuhuda mzuri, kawe ka kiume kawe ka kike, si ndio? Na hata ukipita sema huyu ni mwanangu bwana, huyu ni mwanangu wa kiroho, na ndivyo ilivyo. Sasa tatizo litakuja kutokea saa hata yeye huyo dada, huyo kaka, huyo kijana hajajiandaa. Wakati wewe una jamani tuombe, Roho anashuka pap kidogo, nasikia sikia sema Bwana wa majeshi. Ukikaangalia hakana hila. Ukikiangalia sio kambea, ukikaangalia ni kaaminifu, kanaporomosha mambo. Vingunge kama wako hapo ambao wanafunzaga siri, unaona wanafunuliwa. Na we kama hujakaa vizuri pastor au mama pastor, unaona zinalipuka. Shh. Unatengeneza somo la Jumatano.
Unasema hii kitu inakokenda hii. Lakini unajua kabisa hapa ni Mungu. Lakini nitazimaje hii kitu? Na kitu kingine nakwambia hapa, usipoangalia baadaye nitakuuliza huo ushauri ni wa nani? Hapa nisipoangalia ni kama mioyo ya hawa watu wanaanza kumwelekea huyu mtoto. Wanaona ni mtakatifu, wanaona Mungu analeta maono, ndoto, na anasema asema Bwana. Sasa hapa nisije nikagawanywa kanisa hapa. Wakamwamini huyu mtoto hata chuo cha elimu ya nani hajaenda. Baadaye anamwambia mwanangu, hebu njoo. Hii kitu gani hiki unasema? Sema baba mimi hata sijui. Nisaidie tu. Piga magoti. Baba tunavunja hii roho. Kwa kuvunja tunajua. Kama si mpango wako tunasambaratisha. Huku unajihami. Kama si wewe Yesu unaharibu kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kesho mnaomba asikie Bwana wa majeshi, mimi ndiye Mungu. Sema la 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 la. Lakini nataka nikwambie, ikiwa una macho ya rohoni, unaondoka na huyo binti na huyo kijana, unakwenda madhabahuni. Sio unawapeleka wewe, unawachukua katika majina yao kwenye ulimwengu wa roho. Unaenda kwa Mungu mwenye kanisa, unamwambia hao watoto, angalia wanachosema, nataka kuhakiki kutoka kwako, ni sauti yako ama wamevamiwa? Na kama ni sauti yako, unapaswa nifanye nini mimi kama mchungaji? Unalia palo na msubiri Mungu. Mungu anasema okay, hapa sasa ndio nimepata mtu wa namna hii. Utaona Mungu analeta uungu wake juu yako, anaanza kukufundisha juu ya idara ile. Ukikaa anakufundisha jinsi ya karama na vipawa anavyofanya kazi. Ukiomba, ukisema amen, vinanyamaza. Ukiviruhusu, unaona Mungu anatembea. Baada ya muda unakuta kanisa linapanuka na linakuwa takatifu, na hakuna migongano, hakuna faraka, hakuna dhambi kuingia ndani ya kanisa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatumiaga vipawa na karama na huduma kulijenga kanisa lake. Ukivikataa huwezi kuelewa wapi utavunjikia. Shida si tunachukua shortcut kwa sababu tunaona watu wengine wanasumbua. Na shetani naye akishaona na mashaka anaingiza na wakurugenzi wake. Akiona haujui nafasi yako wanakuletea na ndoto, kila saa ndoto, ndoto. Na kama hujui namna kuwajibu unaingiliwa. Lakini nikwambie jambo moja, usiogope. Unapoona mambo kama hayo, jua uko mahali ambapo unataka kuruka viunzi uende kwenye viwango vingine kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao Mungu anataka wasaidie. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Akina Yeremia walikubali. Mungu akawafundisha. Wanauliza maana yake nini hiki jambo? Mungu anawaeleza. Wakati mwingine anamchukua Yeremia, anamwona, anaona nyama, sufuria kubwa la nyama linatokota poko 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 poko. Mungu anamwambia mabaya yanaenda kutokea kaskazini. Lakini wangeona ile sufuria la nyama wakasema hapa ni kula na kushiba. Sio wewe, lakini nasema wale. Si tunajifunza watumishi wa Mungu. Wakati wengine wamepuuzia, wewe usipuuzie. Utayapuuza baada ya kupewa jibu na Mungu. Unaelewa? Mungu akikwambia hii ni kitu kingine, hii sio mimi, inafutika yenyewe. Unamwambia Mungu leta original. Leta original. Huwezi. Nataka niwaambie Mungu anaanzaga. Wengine wanaanzishwa na sauti ya Mungu kwa njia ya neno. Wakilala wanapewa mistari ya Biblia, si ndio? Huyo ni mtumishi na Mungu anaongea naye. Mwingine anapewa vitabu vya kusoma kwenye Biblia. Hiyo ni daraja lingine. Unakuta anapewa vitabu hata kama ni viwili vitatu, anaambia soma labda Isaya 40, 41, 42. Wakati unavisoma Mungu anaambia nitaongea na wewe. Unakuta unaposoma uwepo wa Mungu umekufunika, anaongea na wewe.
Anakulisha. Kuna saa ya mtumishi analishwa, sio uchukue upeleke kwa watoto. Hiyo ni portion yako. Mungu anakulisha wewe, anajenga zile nguzo saba, anakamilisha ndani ya mtumishi. Umenielewa kitu nasema? Mnanielewa? Ndio maana hata watumishi tuliosema nguzo saba zile, hata kwenye Biblia si wametajwa? Kwenye Wagalatia sura ya 2 mstari wa 6, wa 7 na wa 8. Paulo anaandika, anasema hivi. Acha nikuonyeshe hapa. Wagalatia sura ya 2. Tungejua thamani Mungu aliyekupa, ungekuwa saa yote unatoa tu machozi. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 6. Nikuonyeshe ile hekima ambayo imedhihirishwa kwenye mwili katika Agano Jipya kwa wanadamu, ambao nilisema asubuhi. Lakini wale wenye sifa ya kuwa wana cheo, mstari wa 6 wa Galatia 2, Si ndio? Tutaenda mpaka hapa mstari wa 8. Nasema hivi, lakini wale wenye sifa ya kuwa wana cheo walivyokuwa vyovyote ni mamoja kwangu. Paulo anaandika, Mungu hapokei uso wa mwanadamu. Nasema hao wenye sifa hawakuniongezea kitu, bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa kama vile Petro ya waliotahiriwa. Hapa kutambua hivyo maanake ni nafasi. Huyu ameitiwa kwa watu waliotahiriwa na huyu wasiofanyeje? Zamani mataifa walikuwa wanaitwa watu wasio nini jamani? Sio tahiriwa. Wayahudi ndio walikuwa wanaitwa watu waliotahiriwa. Kwa hiyo akina Petro waliitiwa Wayahudi, Waisraeli. Paulo akaitiwa mataifa ambao ni sisi. Lakini kila mmoja akaelewa nafasi. So mtu mwingine unakuta anaona pastor fulani ana kanisa, lakini yeye ana utume wa kwenda, hatakiwi awe na kanisa, anang'ang'ana yeye awe na kanisa. Haya, maana yeye aliyemwezesha Petro kuwa mtume waliotahiriwa ndiye aliyeniwezesha mimi kwenda kwa mataifa, si ndio? Tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana wenye sifa kuwa ni nguzo. Angalia, wana sifa kuwa nguzo, maanake wamekamilishwa katika kujenga mwili wa Kristo. Walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa ushirika, ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara. Ninachotaka kuonyesha hapa, angalia nguzo zile saba, hekima inayojenga na kuja kutokea mpaka Agano Jipya. Wanadamu walioachwa na Yesu Kristo wakawa mitume waliopakwa mafuta, wanakuwa nguzo. Biblia inasema wenye sifa kuwa ni nguzo, wanaelewa position zao za utumishi. Ndio maana anafafanua, anasema hawa jamaa wameitwa kwa watu wa tohara, sisi tumeitwa kwa mataifa. Wanaelewa nafasi. Mtumishi wa Mungu, elewa nafasi, usibabaishwe na mtu. Elewa nafasi, na nafasi yako ni mbingu kuhusika na wewe. Ili mradi angalia hekima ya Mungu inavyojenga, haina ugomvi. Wenzako wanaweza wasikuelewe hapa na pale, lakini hekima kazi yake ni kutatua. Si unamjua Suleimani? Matatizo, yeye ndio mkuu wa nchi kipindi hicho. Amina. Mambo yametokea, njaa ilikuwa ni nzito, na ikatokea shida nyingine kwamba walizaa wamama wawili kwa wakati mmoja. Mmoja akalalia mtoto wake akafa. Sasa huyu mwingine ana akili, anasema huyu wa kwangu amekufa na aka naye kazuri hivi. Akachukua maiti hiyo, weka hapo. Chukua huyu wai, leta huyu wa kwangu. Ananyonyesha sasa, nyamaza. Hata ali kierere tu. Kesi ile mpaka kwa mfalme. Nini mtoto wangu? Na wangu. Hapana wangu. Wangu. Na huyu maiti, si yangu, si yangu. Suleiman akasema, Mungu ulinipa hekima, nisaidie. Nipe hekima. Hekima imejenga nyumba yake. Haikosei.
Alitatua hajatatua? Tena kirahisi tu. Mbele ya wakubwa wake, ama mbele ya nani? Mbele ya mawaziri wake, mbele ya wasaidizi wake. Jambo hilo limeumiza kichwa, jamani wamepelelezwa. Jamani wewe si useme tu ukweli. Asema hapana, ndio huyu. Na hii maiti hapana ya huyu, huyu wa huyu. Okay. Mfalme sasa tusaidie. Kumbuka mfalme aliombaga roho ya adili na hekima namna kuongoza watu Israeli walio wengi hawa. Sasa sisi tunaomba neema ya Mungu itufunike, uwe na kanisa kubwa la maelfu, alafu bado ndani yako na wivu, una fitina, una chuki. Kamilishwa basi ndugu yangu. Kamilishwa mwana wa Mungu. Kamilishwa ule matunda ya Mungu. Kamilishwa utembee na Mungu. Kamilishwa uone. Vinginevyo utakuja kuwamaliza. Kamilishwa. Kubali. Na kuna vipimo vyake. Kuna vipimo vyake. Cha kwanza, usipendelee uso wa mtu hata kama mtoto wako. Ni ngumu lakini nalipa. Hawatakuelewa mwanzoni hapa. Lakini wakati wanakupiga vita wakuelewi, wewe wahurumie, waombee rehema, wewe ng'ang'ana na mbingu. Mbingu ndio itamaliza mtihani wako, ikishamaliza inakuintroduce kwao. Lakini sisi tunatakaga hata fulani, ndio maana makundi hata wachungaji, angalia kwenye dini zetu. Utakuta huyu ni rafiki wa huyu, rafiki wa huyu. Hey, wewe umeonaje hapo? Hey, hey. Mwenzenu kidogo kama anakamsimamo mnamshambulia. Mmekuwa Miriam na Haruni. Mungu atusaidie. Haleluya. Ninaeleweka kitu nasema? Suleimani akaambia basi mleteni hapa. Tumebembeleza mfalme huyu, sijui wanawake wako na. Ambia nyie mleteni hapa. Ambia sawa. Kila mtu anataka ile maiti ya mtoto. Leta. Leta na hii maiti. Hiyo nani hamtaki? Ndio hivyo hivyo. Haya. Leta. Sema hebu leta upanga. Leta upanga unaokata kuwili. Neno la Mungu linakata kuwili. Linagawanya roho, nafsi na mwili. Linajua kila nafsi. Huwezi kumdanganya Yesu Kristo. Ukaleta upanga unang'aa namna hii. Anasema shika wewe askari eh. Tena saa hiyo maskari wanaitwa. Shika ya mtoto. Wewe simama askari hapa, wewe simama hapa. Shika kaka katoto, kakavuliwa nguo. Shika mguu hivi. Nyingiza kichwa chini ni hizo. Sasa yeye ndio mkuu wa nchi, utamwambia nini? Anaamua kuhukumu, akashika yeye mwenyewe upanga. Shh. Sasa kwa kuwa wote mnampenda na marehemu hamumtaki, tunagawanya hivi niwape kipande. Ile kusema moja mbili, yule mwenye mtoto anasema baba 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 baba, mfalme uishi milele. Mimi naomba mpe huyu. We mpe mtoto aishi. Alafu mwenzake akasema, hey, wacha kata kabisa mfalme. Chinja. Akajua huyu jamaa si wa kwake. Hekima itakupa kutatua, itakupa kustawisha, na inaletwa na Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yako. Wala usiogope, wala usiseme hii inaendaje. Vitu vingine huwezi kuvipata kwenye vyuo vyetu vya Biblia, unavipata kwenye chuo cha ulimwengu wa roho unapokaa pamoja na mbingu. Haleluya, Bwana asifiwe. Hata utendaji wa kazi unatofautiana. Haleluya, Bwana asifiwe. Ninaeleweka? Sasa ajabu moja ni hii, kuwa mwaminifu. Kwa nini ndugu zangu? Waaminifu. Upande mmoja kwenye Zaburi anasema waaminifu ndio watakaorithi nchi. Nafikiri Zaburi 25. Kama sio 25, 26, 27. Wasomaji wa Biblia mnaweza mkaangalia tukakumbushana tuko wale ambao wengine hatujui hapo. Maana wengine wenzetu tunaandika. Anasema waaminifu wamekosekana katika nchi. Waaminifu.
Watu wamesemaga ukiwa mwaminifu sana bwana unaweza ukakosa vitu. Watu wanataka uwe na kauongo kidogo, chapie maneno. I say hautafika. Mimi nawaambiaga bora urudi duniani. Nenda huko ukawe namna, piga mission town. Utapata hela. Piga mission town. Tapeli kabisa, fanya hivi, ukishikwa huko na utajua. Ndio hivyo, umeamua. Siku ukirudi kwa Mungu unarudi jumla jumla. Kuliko hii hivi utachelewesha vitu vyako. Alafu unaanza kusema Mungu ana upendeleo. Ndio ana upendeleo kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Mungu sifa yake kubwa nani? Kwa hiyo na moja watakatifu wanapaswa wawe waaminifu. Mungu atusaidie. Mmepata hilo neno? Talipata tuacha. Sasa kitu ambacho nachotaka sasa kusema, watu wengi, baadhi ya watumishi wamekosa uaminifu. Wanaishi kwa tabia nyingi ambazo zimemuondoa Mungu katika utumishi wao. Ukikosa uaminifu, pata uhakika kwamba Mungu ataondoka kwenye utumishi wako. Angalia kidogo. Miriam, unajua ilikuwa ni wanadamu kama mimi na wewe, si ndio? Na Mungu amewaita. Alafu wote ilikuwa ni ndugu moja. Sijui Haruni ndio alikuwa mkubwa, ndio akaja Miriam. Kwa hiyo Musa alikuwa mdogo. Ndio maana wakati Musa anawekwa kwenye kisafina ili mama yake na baba yake wasione mtoto atakavyofia huko, maana unajua ile vita vya huko ambao watoto wa kiume walikuwa hawatakiwi kuishi. Si ndio? Kipindi hicho aliyemfuatilia kakiwa kwenye safina alikuwa kanani? Si ilikuwa Miriam? Kwa Miriam alikuwa ni mama mzima kipindi hicho. Lakini akaitwa. Upande mwingine unaona Miriam alikuwa ndio muongoza nyimbo. Alikuwa kama nabii. Lakini wanaenda kukaa kumsengenya mdogo wao. Ndio ile nilikwambia mila na desturi. Watu wanakuona si wa kwetu huyu. Lakini wewe unajitambua nafasi. Na ndio maana watu wengi wa familia yetu, wa familia yako, hawaokoki kwa sababu nawaambia Yesu ni Bwana. Wanakujaga kuokoka baada ya kuona matendo Mungu anaofanya na wewe. Umenielewa? Ndipo unaona moja baada ya mwingine wa familia yako ndipo wanaamua kusarenda kwa nani? Kwa Yesu. Otherwise mwambie tu okoka ndugu, Yesu ni Bwana, atakusamehe dhambi. Kuna nenda muulize Yesu, atakwambia alipoenda Nazareth alikataliwa. Hata miujiza alifanya kidogo tu. Ndugu wanakuangalia katika mwili zaidi. Na hata ukifanya kitu anasema hapa labda amebahatisha. Hata ukikusanya watu wasema hawa atakuwa anawadanganya tu. Yaani wanaona kama ni yuko mkubwa wako na mdogo wako. Yaani wanaona tunamjua eti. Yaani huyu Sumbe tunamjua. Kalikuwa kajanja kajanja. Hii ni ujanja. Yaani hawakuamini. Watumishi wenzako watakuamini, kanisa itakuamini, lakini ndugu zako Na Mungu anawaacha. Sasa wanakujaga kuokoka namna gani? Wanakuja kuokoka baada ya kuona kuna utofauti unavyoenenda na zamani, unavyofanya kazi ya Mungu, unavyoaminiwa na watu, unavyofanikiwa. Hapo ndio inavunja kiburi chao. Unavyowasaidia wakati mwingine Mungu akikuongoza inaanza kuvunja. Baadaye wanasema ndio pastor, ndio mchungaji, ndio mtumishi wa Mungu. Hapo yani umewashu. Baada ya hapo nasikia ndio anaanza sema hata mimi naona niende kanisani tu. Hata mimi niona ni kanisani tu. Mimi niliwaambiaga wa kwetu, naambia wewe nenda kanisa lingine bwana. Hapa tutaleteana shida. Wewe nenda huko. Watumishi watakutunza huko. Umtafute Mungu. Maana wao watakuona kama wajana wajuzi. Ulivyokuwa shule, ulivyokuwa mtundu, ulivyokuwa unapasua madaftari, wao wana rekodi ile. Na usipoangalia wanakuita na jina la nyumbani la zamani.
Na ukikaa nao wanakupa hadithi za akina fulani uliosoma nao, uliocheza nao zamani. Unamfahamu fulani? Fulani siku hizi yuko mahali fulani. Yaani wanakuletea zile hadithi za Mungu kwako hawazitaki. Sasa na wewe usipoelewa nafasi, wanakuondolea uungu wa Mungu. Na ukijitenga nao kidogo kwa kutambua nafasi, anaringa. Ukifanikiwa kidogo, siku hizi hatusaidii. Yaani hakuna nafuu. Kaa kwenye nafasi. Mungu atusaidie. Wewe kaa kwenye, ndugu zangu, kwenye nafasi. Basi mambo mengine yatajiseti. Ukiwafuata kibinadamu utaharibikiwa. Na ukikoseshwa na Mungu ndipo watakuja kukuloga hivi na maneno yao. Si tulikwambia? Sijui aliniambia lini. Mungu atusaidie. Kwa hiyo tuliongelea pia juu ya usiwe mtu wa ghadhabu kama umetengenezwa zile nguzo saba. Usiwe mtu wa ghadhabu. Usiwe mtu wa makundi kanisani. Wengine wanakuwa wachonganishi makanisani na ni watumishi. Wengine wanajipendekeza. Na hasa pale ambapo, nikwambie kitu kidogo, pale wanapokuja watu wenye nafasi, alafu hata baisikeli we huna. Si ndio Mungu amekutenga? Si ndio unaanza kazi? Lakini wanaona neema ya Mungu, wanakupenda, wanakuja wenye nafasi. Usipoangalia utaondolewa na wenye nafasi ya kibinadamu. Maana wao utawatembelea asubuhi na jioni, lakini huyu ambaye simama twende maskini, usipoangalia hata mlango wake hutaujua. Lakini yule ambaye kidogo ana nafasi, ana kagari, ana kanyumba, huyo ndio usipomuona siku hata kanisani ni kama injili haiendi. Unapohubiri huko unaangalia, ame kina fulani wamefika hawajafika. Wapo eh? Na we moyo wako ufurahi kabisa. Ndio maana ukitoka tu sema kina fulani leo wako wapi? Wamepatwa shida gani? Wako hapa moyoni, sio Yesu. Na utakuja kujua baadaye. Hujakaa sawa, hebu fungua simu, hebu nipe. Hello, hujatoka kanisani. Hello. Unaongea na pastor hapa. Ndio. Ya. Ndio. Hata kama Kiingereza kiendi huko ya. Sio ninyi lakini wengine niliojifunza. Kwa hiyo wana watu siku hizi wanaongea maneno mawili ya Kiswahili anaongeza na la Kiingereza. Yaani lengo aonekane yuko different. Hiyo naye sawa, ni maendeleo, kwani kuna shida gani? Kama unaongea Kiingereza nyosha Kiingereza. Kama unang'ang'ana Kiswahili nyosha Kiswahili. Kama ni Kirundi nyosha Kirundi. Kama ni Kijaluo weka. Sasa unamchovya chovya nani? Tumetoka ibadani ndio. Nilikuwa nataka kujua jamani, leo kuna shida gani watumishi wa Mungu? Hata kama unajua ni washirika wala sio watumishi. Una shida gani leo? Sisi sijawaona. Na wao kwa sababu bado hawajakombolewa, wanaanza kuambia tuliamka hapa mtoto anaumwa. Lakini sasa hivi tumetafuta dawa, homa ile temperature imeshuka. Jamani jamani. Lakini tumewaombea, hata hujaomba. Huyo ni pastor. Alafu wabeba mkoba wake wako karibu wanamsikiliza. Anajua kabisa hatujaomba, lakini pastor anasema tumewaombea. Anasema huenda katika roho kwenye maombi yako labda alimwambia Mungu akumbuke. Lakini nachotaka kusema, hayo ni mambo ambayo usipoangalia yatakufanya usiende viwango. Tunatoka utukufu kwenda, na kila utukufu fulani ni daraja.
Na kuna vipimo vya watumishi na washirika wao. Mungu anakuambia aletea washirika, alafu anakuletea wenye wanyenyekevu tu, alafu wana uwezo. Hata ikitokea jamani kashida kidogo, kamchango kidogo, unaona ananyasha, anasema ah, hiyo pasa mimi naomba hiyo, acheni tu mimi nita clear yote. Watu wanasema oh, asante Mungu akubariki, pa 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 pa. Ikitokea sijui anasema hiyo pasa hiyo mimi nitafanya tu, acha tu. Pa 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 pa. Ngoja akosee kama utamkemea. Unaambia jamani, hata Mungu ni wa rehema, kumbe unataka kumkemea. Unajua hata kama neno linasema hivi, lakini lazima mrudi hapa. Unabembeleza. Kumbe unajua hapa nagusa pabaya. Unaona naye mtu anakuangalia namna anasema Mungu msaidie asiondoke kanisani. Maana akiondoka sitakaja hapa. Bado anakuwa na vikao vya dharura. Nataka nikwambie usiupendelee uso wa mtu. Hata kama amekosea mwambie fulani bin fulani jambo hili sio sawa. Lakini mbingu ziwe zimekuruhusu. Mbingu ziwe zimefanyaje? Kuruhusu. Zikikwambia kemea, kemea. Tena za hiyo kemea kama vile hujawahi kuwaona. Maana hao sio wa kwako, ni wa Mungu. Na wakikaa sawa ndio utajua matunda yake. Watakuheshimu, watajua huyu tunaye baba, tunaye mlezi, tunaye mtumishi. Haleluya. Ngoja nikwambie kitu kingine. Kama bado unawachawia watu ndani ya kanisa, unawachawiaje? Na wewe ni mchungaji, unawaombeaga mabaya. Wewe unataka watumishi wanaombea watu wabaya? Eh? Huo ni uchawi kabisa. Mimi nakwambia kweli. Hata kama umekasirika umefika hivi, usiombee mtu mabaya. Utaharibu position yako. Ni sawa si sawa? Usiharibu nini ndugu zangu? Usiwe na kisasi na mshirika. Hata kama amekosea. Sisi tulijifunza jana. Wataletwa juu ya limetupwa baharini. Linapokuja linakuja mpaka na samaki na dagaa na konokono. Vitu ambavyo hata huvitaki. Watu wanakuja na roho hizo. Ndio maana wanamtaka Yesu. Wanamtaka Yesu wa nini kama wao wangekuwa safi? Wengine wanakuja bado ni walevi. Anakaa kanisani unamwombea, anakaa siku mbili tatu, wiki mbili, unasikia amekunywa tena pombe. Anaanza kuogopa kuja kanisani. Kazi ya mchungaji unaona anainuka tena. Mchungaji anawekewa kitu kinaitwa upendo. Yani anapenda kuliko inamuumiza. Fulani anasema kwambia pastor, naona huyo mtu kama amerudi tena kunywa. Moyo unafanya pa, amerudi kweli eh. Shemasi, hebu twendeni tumfuate. Unaona mfuata. Jamaa akikutwa anataka kukimbia, sema usikimbie. Si ilikuwa tunakusalimia tu, tumeona tupitia hekima za watumishi. Wanakaa wanaongea, mwisho huyo mtu anasema nimefanya tena dhambi. Ambia usiogope, Yesu yupo, lakini uongozwe sala ya toba. Hapo hapo kwenye chumba chake anamuongoza sala ya toba. Halafu mchungaji anamkumbatia, anamwambia hebu jipe moyo, utashinda hii kitu, tutakuombea. Yule mtu kesho anapata ujasiri tena kwenda kanisani. Kwa nini? Ametiwa moyo na mchungaji. Kwenye huduma ukishatengwa, hivyo vitu lazima ukutane navyo. Usije ukasikia tu ukawa kama mwinjilisti. Wainjilisti asilimia kubwa hawajapewa roho za watu. Wao wamepewa kukusanya kule nje na watu waokoke wawapelekee wachungaji. Ni sawa si sawa? Japokuwa wengine ni mwinjilisti pale pale ana roho ya uchungaji, ana roho ya utume. Si ni sawa jamani? Kwa hiyo ukiwa mchungaji, kanisa bado linaanza kukua, lazima utamuona mchungaji kwenye nyumba za watakatifu. Kwa nini? Kwa sababu ndio anayetegemewa. Anaenda anawaimarisha, anaenda anawaombea. Kama hawajaja kanisani ndio anaenda na anapeleka maneno mazuri, anawajenga. Wale ambao waliacha kwenda kanisani, baada ya muda unaona wanafanya jamani, wanaanza kuja mpaka watakapokomaa, wanafikia mahali yani wanakuwa katika kumjua Kristo. Unakuta hawana shida tena na kanisa, wanakuwa wanawasaidia wengine. Unakuta mchungaji hapo anapunguza mguu, maana amejisimamia, na hata ndani yake hiyo kitu ni kama imepungua.
Anaanza hata ikitokea shida kwa wengine unaona anawatumia hao. Hata kama sio mzee wa kanisa, sio shemasi, lakini unaona amtumia fulani, fulani. Hebu ukipata nafasi muende na fulani, hebu msaidieni fulani, hatujamuona kanisani fulani. Unakuta na yeye kwa kuwa alijengagwa kutoka chini, na yeye anaanza kuwajenga wenzake. Sema amina. Sema amina kama umeelewa. Lakini kama bado unaombea watu vibaya, elewa una mlango wa kuzimu. Wengine waombea mtu mgani, mauti mpate, mpate. Siku moja watu wakaanza kupata kazi kanisani. Mmoja Mungu aliniambia, huyu nitamuinua, atakuwa kule juu kwenye nafasi ya juu kabisa kwenye hili taifa. Ataenda huko. Nikamwambia nafasi ya juu atafanyaje Mungu? Nikamwita yule bwana, alikuwa anapita kipindi kigumu. Kipindi anafanya kwenye forest moja kule Arusha. Nikamwambia lo, mbele ya kanisa, Mungu anaenda kukuinua. Mapito yanayopita faulu vizuri. Ndugu zangu, sio kila mapito unaona ni shida. Mapito mengine ni wewe kufaulu ufike kiwango kingine. Na usipoelewa hiyo, ukiona unapita mapito magumu, lakini ukiomba unaona mtiririko wa Roho Mtakatifu, kuwa makini kinywa chako na maneno yako. Afadhali uwe kama bubububu tu. Sasa nilipomwambia hivyo, haijaisha wiki mbili, ya tatu anapata barua ya Ikulu. Naambia wewe atakuwa anatunza misitu ya Ikulu ndogo zote Tanzania. He, unajua alikuja kwangu usiku. Asema, Pastor, ulichosema ni kweli. Angalia barua hii. Hata mimi sijui hata mtu yoyote huko jamani. Si, yani ni Mungu tu. Jasho inamtoka. Ni Mungu. Na mimi nikamwambia ni Mungu tu. Jamani ni Mungu tu. Mama hapa ni Mungu tu. Unajua tulifurahi. Yaani utafurahi utafikiri sisi ndio tumeitiwa huko. Lakini huku tunasema atapata mshahara mkubwa angalau hata fungu la 10 atatoa. Wengine hawajanisikia. Unacheza na mwanzo. Kuna vipimo vingi watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tukampenda, akafanya, akaenda akaripoti. Nikamwambia kweli umeenda Ikulu, Unatunza sasa miti ya Ikulu, Akirudi ni kama ndio kama yuko kikulukulu kweli. Kimwangalia. Na kama sisi zamani ukiwa watoto, mwenzetu alikuja, baba yao mdogo alikuwa anakaa huko maeneo ya Mbulu huko. Amekuja na pikipiki, ilikuwa bwana shamba huko. Miaka hiyo sisi tunasoma wadogo hivi. Wamekuja na pikipiki, tunaenda kupapasa pikipiki hivi. Ushamba mzigo lakini ukiisha. Wewe hujakaaga na Sumbe utacheka mpaka umalizie. Sasa wakaja na kamera wanatupiga, wanawapiga watoto wa kaka yake. Sasa na sisi kwa sababu wa majirani tuko hapa, naambia na nyinyi njooni, nyinyi watoto wa nani? Kaambia hawa ni watoto kwa mzee Mlombo. Ndio hivyo, liko na kaka yangu ambaye ni mchungaji sasa hivi club. Njooni, tukasimama hapo wima namna. Kama tuko kwenye bendi. Tukapigwa kapicha. Tukaambiwa siku nyingine wakija sijui fulani ataenda atakujaga kuwaletea baba zenu hiyo picha. Haya haya. Kwa hiyo tukao sasa tunaendelea na mchezo wetu. Sasa ukimwangalia mwenzako akasema amepigwa picha, unaona kama amebadilika. Amepigwa picha. Kumbe mtu ni yule yule. Sasa na sisi tunaona huyu ndugu kama amebadilika. Sasa tukakaa naye akaripoti. Baadaye akaenda. Akaishia Dar es Salaam. Akatuma fungu la 10 siku Mishahara miwili. Siku nyingine nilimwambia tafuta kanisa lolote ambalo naona Mungu atakuruhusu. Maana kipindi akamwambia sisi hatuna kanisa letu Dar es Salaam. Kwa hiyo tafuta, wako watumishi wengi wazuri. Omba Mungu lakini. Kwa hiyo akamwomba Mungu akapata kweli kanisa moja la wastani tu. Pastor wake akampenda na yeye akawa baraka. Sasa si lazima fungu la 10 apeleke kule. Sasa mama akasema unaona sasa. Nikamwambia ni mama, sasa unaona hawa watu tumewaombea hapa wameenda. Sasa unaona ndio ilikuwa wakati wa kubarikiwa. Ndio wameenda sasa. Nikamwambia ameniambia amepata kanisa, wewe wacha bwana, wewe wacha. Mungu atatupa. Atatupa wengine. Nikamwambia tuombe. Siku moja tukakaa, mama akaniambia, hivi ni kwa nini watu ambao wakipata nafasi kidogo wanaondoka? Na mimi nikaenda kwa Mungu. Nikamwambia Mungu nifundishe. Mke wangu ameniuliza swali. Mungu akaniambia hivi, ni kwa faida ya utumishi wenu. Maana mnawapenda na mimi ndio Mungu aliachilia upendo kwa watumishi wangu. Ili usipokuwa na upendo huwezi kuwavuta. Huwezi kuvuta kundi. Kwa hiyo naweka upendo. Mungu ni upendo. Lakini nakuwa na kiasi ili kukufundisheni. Wale wenye nafasi watakuja, ndio hao utakuta na waondoa haraka haraka ili niutengeneze moyo wako. Usiwaweke watu huku, uniweke mimi Mungu hapa. Siku hiyo tukakaa na mama. Mama ananiambia unakumbuka juzi nimekuuliza? Nikamwambia mama njoo hapa. Tukala mapema tukakaa sebuleni, unakumbuka? Tukakaa. Kaanza alikuwa anaulizaga maswali vizuri. Kani kamueleza, akaniambia kumbe ndio hivyo. Toka hapo moyo wa mama hana shida. Maswali hakuna. Na Mungu anapoona umefaulu hapo, anakuletea wale watu wengi na hataki waondoke tena. Maana msingi umekaa vizuri, nguzo imekaa sawa. Wangapi wameelewa kitu nasema? Sasa hivi vitu sisi tunajitolea mfano vinatokea kwenu. Saa nyingine vinakuchanganya. Usipoangalia utagombana na wachungaji. Amenichukulia kondoo wangu, umekuwa wa kwako tena. Sio wa Yesu, ni wa kwako. Na unajua ni kwa sababu ile pendo tu. Na unakumbuka ulivyokuwa unatoka usiku na kuombea matatizo yao, shida zao, umemlea mpaka akaanza kupanuka ndio anaondoka. Na ukimfuatafuata vibaya, sikiliza utakavyopashwa. Na hapo ndipo watumishi wanapokafilika, sema labda sijamlea mimi. Kwa jina la Yesu, kama ni magari balaa, mashamba hakuna kuota, paka arudi hapa. Mungu akasema balaa bului. Alafu naona sawa, sio dhani Mungu anaambia, anakupa ule mstari, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Mungu anakuchapa nawe na injili, unasema Baba nisaidie. Watumishi mmepewa kulea vitu hivi, utakutana navyo. La kwanza nilikwambia Mungu anaturudisha kwenye msingi, uwe na macho ya rohoni. Ukipata hivyo vitu ni rahisi sana, hata kabla hujakosea Mungu anakupasha habari. Unaelewa? Kabla hajatokea makosa Mungu anakujulisha. Anaanza kujulisha kwa ndoto, anakujulisha kwa neno lake hapo. Unasoma Biblia, anakujulisha kwa maono. Na hata maono yana utofauti. Inategemea kasi yako inavyokuwa katika kumjua Mungu. Wengine wanaenda mlimani wanafunga na kuomba siku mbili, siku tatu, umejidhabihu. Alafu Mungu anakupa mstari mmoja wa Biblia, unashuka nao. Unakuja kuhubiri karibu wiki nzima, mwezi mzima, baadaye unaona unafutika. Mungu anaangalia utakuwa mwaminifu. Unanielewa kitu nasema? Vipimo vya Mungu vingi. Hata maono haya nilisema.
Baada ya muda unaona akupa maono haya. Maono ni yako tofauti. Mungu asema kwenye kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28, anaeleza asema, nitamwaga roho wangu juu ya wanaume na wanawake, juu ya watumishi wangu wanaume wa kike na wa kiume. Si ndio? Ndio maana jana nikasema kinachobadilisha Mungu akishakuita kukutenga, haangalii tena huyu ni mwanaume au mwanamke, anaangalia utumishi na agano. Wamama wengi wanakuja kujisahau, wanaona hawa ni wamama. Ndio maana mbinguni kule, ndugu zangu, hakuna cha mwanamke wala mwanaume. Kule tunafanana na nani? Na malaika. Tutafanana kama malaika. Maana huko navaa mwili wa roho. Kama ni ndoa, wewe ifaidi huku duniani. Kama ni baba, mfaidi huku. Enjoy huku duniani. Tukishaondoka huwezi kuja kusema alikuwaga mke wangu, alikuwaga mume wangu, huyu alikuwaga mtoto wangu. Huko mbinguni hiyo kitu masaulishwa haipo. Unakuwa kama malaika. Huko ni kusujudu na kuabudu. Kumbe unasujudu na mwenzako unamuona malaika, kumbe alikuwaga mke wako. Lakini kwa hiyo kwa sababu hiyo Mungu anapokutenga nafasi, tunaelewa? Anapokutenga hakuangalii kama mwanamke, hakuangalii kama mwanaume. Haangalii umri kwamba huyu ni mzee, huyu ni kijana. Ndio maana Biblia imetufundisha, naambia mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Wewe ndio unasema mimi nimezeeka. Mungu anasema alo, umekuwa kiumbe kipya. Maana yake maono yanaanza upya, nguvu mpya, kibali kipya. Wewe hutaki kukubali hiyo, Mungu atakuhuishaje? Atakuhuishaje? Kwa sababu wewe mwenyewe unapingana na neno la Mungu. Anakuambia umekuwa kiumbe kipya na dhambi zako sitazikumbuka tena. Wewe unakaa unakumbushwa na ndugu zako. Si alikuwaga huyu, tulikuwaga hivi. Mimi naambia we, tangu nimeokoka nionyeshe dhambi niliyofanya. Nasema kwa kweli hatujasikia. Naambia basi mimi ni mtumishi wa Bwana. Usiwachekee chekee wata oh. Ningesema vingine. Kwa hiyo ndio maana unakutana na tabia za aina mbalimbali, lakini kwa sababu umejengwa unafaulu kuwavusha watoto wako kwenda kiwango kingine. Kama ni tabia unaona, mimi nilikuwa na watu ambao wajeuri bwana, haambiliki kanisani. Unaelewa? Na amempenda. Kama alikuwa ampendi Mungu alikuja kufanya nini? Na unaambia kabisa fulani ana tabia mbaya bwana, sijui wokovu gani amepata. Lakini roho yake ndiyo imependa. Lakini tabia bado asili zimemshika, bado adui amemng'ang'ania. Nini cha kufanya? Mimi nawapeleka mbele za Mungu. Alafu nawaambia kanisani hivi, ninaomba nisitaki mtu kuja kuniambia maneno ya mtu. Sitaki. Ukiwa unakaribiwa pastor kuambiwa shida za watu hivi hivi, utakwenda kuzihubiri. Hata hao wanaokuambia wataanza kusema sisi ndio tulikuwa tunamwambiaga hii. Si walikuambia kweli? Alafu anakuambia unajua fulani aligombana na mke wake, fulani alikuwa hivi, wamepelekana kwao. Pastor alijasikia, sijasikia. Alafu mwingine hivi amekamatwa huko, alikuwa mwizi, naambiwa ni mshirika wako, sijui amesingiziwa haya. Wewe unainuka na Biblia hapo. Waizi wote hawataenda mbinguni. Si umeambiwa? Lakini huyo mtu akija kujua wewe ndio ulikuwa umeambiwa, atapokea tena injili yako? Hakuna. Kataa, mimi kataa. Nina kanisa la watu wengi lakini nimekataa. Mpaka leo hawaniletee umbea, sitaki. Naambia niacheni bwana. Kwani lazima niache? Kwa sababu najua nimetengwa. Kama nimetengwa namuuliza mwenye mbingu. Wengine wanaambia paka wanafanya dhambi, pasa hata hujui. Nikamwambia we. Wengine wanataka kutumia watu wangu wa karibu. Nikamwambia shh, sitaki kusikia kitu. Kwani kanisa la kwangu? Lakini baba wewe unasimamia ndio. Naambia funga mdomo hapo hapo.
Maana utashughulika katika mwili. Na asilimia labda 20 unaweza kufanikiwa, asilimia 80 utaharibu. Naambia acha. Mimi naenda kumlilia Mungu. Ndipo Mungu anakupa ujumbe. Saa hiyo unaambiwa na maneno, yeye anakupa Mungu wa kubariki watu. Ukisimama unachemka paka na waizi huko na wazinzi wanasema amen, hallelujah, amen, mtabarikiwa, amen, hallelujah. Siku kikirudi kipande, naambia nenda kaonye wazinzi. Nakwambia siku hiyo wananyamaza, ta, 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 tutatokea wapi leo? Maana hizo roho zinataabika. Maana Mungu anashughulika saa hiyo kwenye ulimwengu wa roho juu ya hizo roho. Umeelewa? Mungu anapokupa ujumbe wa kuonya na wapo katikati, hata kama wajui, saa hiyo Mungu anapigana na zile nini? Zile roho, ziwe za asili ama zile ambazo zimewakamata. Utaona yule mtu anaamba sema, asi leo mimi nimeamua. Mimi sitaki kabisa hiki kitu, sitaki kabisa. Unaona anapona. Ndipo Mungu anakutengenezea kanisa. Lakini la kuchunguza umeweka watu, ambie hebu mfuatilie fulani. Na wewe mfuatilie fulani. Alafu unajiweka kama hujui. Kumbe unaletewa message. Kwa hiyo hawa ndio Yesu wako anakuletea ujumbe, unakuja kufikisha. Hutafika mahali. Nataka ufike mahali. Na ndipo wale watu wakipona utaheshimika. Ndipo wale kondoo watatulia. Jana nilitoa huo mfano. Utaona hata asubuhi nilitoa mfano. Utaona utafananishwa na mchunga mifugo ambao wanamwamini. Ukisimama tu wanasema atasimama saa ngapi? Mioyo yao hata kama wanasifu wanasema jamani tumalize saa ngapi asimame. Maana wana shauku, wanajua huna hila, wanajua hui, wanajua unasaidia kweli yako. Hata ukisema ukweli hata kama inauma, lakini wanajua unaponya. Kutoka hapo wakondoo wale wakitulia namna hii, watakatifu wale wametulia, ndipo wanaanza kuzaana. Ng'ombe hampandi ng'ombe mwenzake wakati wakiwa kwenye mijeledi. Wanapandana ile mifugo kupata mimba wakati wanaraha, wanachungwa na Yusufu mtumishi wa Mungu. Wakati ambao Mungu naye anampa ahadi juu ya kumbariki, anaambia wewe wapitishe hapa, chuma hizo fimbo zako, tupia hapa kwenye maji, nataka nikubariki, wajue mimi ni Mungu. Hata huku mashambani mimi ndiye Mungu. Wakaleta mifugo. Saa hiyo jua linawaka, wanaona hiyo maji ni meupe mazuri, maji meupe, maji yenye chafu. Nani anani bana, mifugo itaona ile fimbo, maji meupe. Ng'ombe anakunywa hapo, huku anaangalia fimbo, ametulia. Wakitoka hapo wanapandana, kuja kuzaa yana maraka maraka. Anasema Balaki, mani, anaitwa nani? Laban, kumbuka bwana, ulisema maraka maraka ni wa kwangu, weusi nyekundu ya kwako, leta. Anasema chukua mwanangu, wewe ni mtoto wa dadangu, chukua. Alipoendelea kutajirika, hata watoto wanasema huyu jamaa mbona anachukua utajiri wetu? Tulia kwa Mungu. Hata kama wamekudharau, wewe lisha kondoo wako. Wewe tafuta kutoka kwa Mungu. Hata kama hauna jina, mwenye kuleta jina ni Yesu. Wewe tulia tu. Wewe unapigwa na maneno tu, na wakati kama ni dhambi sineshatubu. Wewe ya mwaka juzi, mwaka jana, mwaka nani, unang'ang'aniwa na hiyo. Unakosa ujasiri. Wewe achana na watu. Nenda kwa Mungu. Sema amina. Sema amina watumishi wa Mungu. Acha nikwambie jambo lingine. Uko tayari? Ukishindwa kipimo cha kondoo kuwatunza, ndio umeshindwa huduma yako. Ukishindwa mambo niliyoelezea, wanaleta watu aina tofauti tofauti, tabia tofauti tofauti. Na unawajua na unaambiwa unajua. Na wengine wanakuja kujifunua kwako, wanakueleza tabia mbaya. Kama hujui nafasi, hutajua majibu. Ukijua nafasi, utapata majibu. Nimeeleweka? Utamlilia Mungu siku kucha, watu wamejifunika na blanketi zao wanalala. Wewe unalia na kanisa.
Unamwambia Mungu, angalia huyu amekuja kwa miguu yake mwenyewe. Angalia tabia yake namna hii. Angalia huyu alikuja faraka ya ndoa. Angalia huyu amekuja Bwana, ana mateso ya muda mrefu kwenye mwili wake. Na wewe ni mponyaji, na mimi umenitenga kwa ajili ya kazi, utafanyaje Bwana? Angalia hawa ni maskini, wanadaiwa hata kodi ya nyumba zaidi ya miezi miwili mitatu hawajalipa, na wanatishiwa kufukuzwa. Mungu, nimeletewa haya, utafanyaje? Na Mungu anapoona unang'ang'ana na hilo kundi, atakuja kukujibu. Atakwambia hawa wafundishe hivi, hawa waonye juu ya hili. Unakuta mtumishi anafundisha jumbe mbili tofauti. Anaanza na ujumbe huu, baada ya muda anaanza na ule. Kumbe anaponya. Na kutoka hapo naona watu wanakuja kusema, Pastor, Bwana asifiwe. Siku ile pastor amefundisha hii kitu, mnakumbuka jamani? Siku ile mimi ndio nimeenda kutoka. Siku ile Mungu ameenda kunionekania. Hata wewe unashangaa ilikuwaje? Watu wanapiga makofi. Wewe ukitoka hapo unaenda kumwambia Mungu, nakushukuru, maana nilikuja kwako, wewe ukawatendea. Lakini kinyume chake, kama hutakula hiyo gharama, unaona hao ni maskini tu na achana nao, hicho ni kipimo chako. Ukishindwa, Mungu atawachukua kuwapeleka kwa pasta mwingine. Alafu unaachwa, maana ushughuliki mateso ya watu. Hutaki kubeba wenye dhiki, wenye shida. Hutaki kuwapeleka kwa Mungu anayetatua shida na kwenye kutatua dhiki zao. Kitakachotokea ukishindwa mtihani, umeshindwa position yako. Basi utabaki unakatiza mtaa, unabakiaga jina uliosomaga chuo inaitwa mchungaji. Kwisha. Sasa Mungu anakuambia kazi gani nikupe? Si umeshashindwa? Na hiyo kitu ni mbaya. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yuda ni mbaya. Utasoma kwa wakati wako. Wanaambia hawa ni miti iliyopukutisha matunda yake, imekufa mara mbili. Saa hiyo Mungu anakuona umeshakufa. Maana alikuweka kwenye nafasi hutaki. Unataka huko uonekane sawa, huku utanashati nao sawa, huku dunia uko sawa. Basi hii ni miti iliyokufa mara mbili. Hicho ni kipimo. Mwambie mwenzako hicho ni kipimo. Na lazima ukishinde. Ukishindwa basi ndugu zangu, basi ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu. Kama watu wengine hawaombagi, wana ustaarabu wao, si ni wao? Kwani wakati unaitwa, uliitwa nao, si wewe ulijua unaitwa mwenyewe? Pambana. Mtafute Mungu. Wengine watakupiga vita mpaka dini yako. Wapende. Wapende. Kama Mungu hajakuhamisha hapo usihame. Kuna wengine mpaka Mungu anaingilia, anaona huyu mtumishi wangu sasa anaangamia. Unaona anafanya njia mahali hakuna nini. Basi sasa hiyo ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Lakini usiinuke kwa ushawishi wa mtu. Simama na Mungu. Mungu akitokezea njia. Nani asiyependa maji? Kati wa ukame, jua ni kali, kiangazi, maji yakitokea mahali, kuna mtu asienda? Kuna mnyama asienda? Kuna ndege asienda? Tafuta hiyo njia na utaona mwenye kukubadilisha ni nani, ndugu zangu? Ni Mungu. Kutoka hapo, we kumbuka Yohana Mbatizaji, wito wake alikuwa tofauti na baba yake. Baba yake alikuwa mchungaji, ni kuhani. Si ni sawa? Baba yake alikuwa kuhani, lakini mtoto akaitwa kama mtume mbugani, na chakula chake hali fungu la 10 la baba yake. Hata kama alikula atakiwa mdogo, lakini leo mwito wake unakwenda wapi? Mbugani. Na chakula chake nzige na asali na matunda huko. Alafu angalia watu wanatoka Yerusalemu, wanatoka vijiji vya Galilaya, wanatoka kila miji na vijiji, wanafuata. Alafu anawaambia, enyi uzao wa nyoka, nani aliyewaambia mkimbia ghadhabu ya Mungu? Haogopi kuwaita, amejaa Roho Mtakatifu.
Maana ukimwambia mtu kweli, neno linalotoka kwa Mungu ndio unamponya. Ukikataa kumwambia ukweli wakati Mungu anamwambia mwambie, unamuua. Lakini pamoja na kuambia hivi, walimlani wakakimbia. Wanaambia tufanyeje sasa? Ndio, si ni uzao wa nyoka baba, tufanyeje sasa? Tubuni, mrejee. Wakatubu. Angalia mtumishi wa Mungu ana uinjilisti ndani, ana utume, yuko porini, watu wanamfuata. Nataka nikwambie, Roho Mtakatifu akikuridhia ukamaliza vipimo ambao nimevidokeza dokeza, watakuja kama ndege hata kama hawataki. Mungu alivumisha upepo. Ulileta kware, hujaleta? Sisi wengine wako mjini, lakini watu hawaingii kwenye kanisa langu, waliingia kanisa lako. Kwa nini? Shida hatuli gharama kwenye hiyo. Tunabaki tuangalia wale walioinuliwa na shetani. Anasema mashetani. Shetani. Moja moja labda anathibitishwa huyo ndio. Lakini wengine naye imekuwa mkumbo. Unaharibiwa njia yako. Sema amina. Ninaeleweka watumishi wa Mungu? Sasa mimi kama namlingana Mungu na anasema na mimi, nina kazi ya kusikia mambo mengine? Mimi nina kazi bwana. Na Mungu anataka watu kwenye kufanya kazi ili awalete watenda kazi. Mavuno ni mengi, watenda kazi wachache. Sasa mimi nataka niwe miongoni mwa watenda kazi. Wakati watu wanalala, mimi nakaa kwa Mungu. Namwambia Mungu, unajua niko hapa. Alafu namwambiaga nitumie nikiwa bado nina nguvu, ili uzee ukija niwe na wabariki watu, nina maaskofu, nina wachungaji na manabii wananiheshimu, nafanya tu namna hii. Alafu watu wasemaga walokole waliokoka, unajua hii kwa sababu tu ni masikini masikini. Hii kitu nilichukiaga kutoka mwanzo. Nilishindanaga na Mungu, naambia mimi sitaki. Mimi umeniita kuwa mwinjilisti na nabii. Nimezunguka mikoa nikaenda mpaka nje ya nchi. Nusu ya Tanzania mpaka nakuja kuitwa na Mungu nilimaliza. Natumwa kwa ujumbe wa watu moja kwenye dini mbalimbali na walinikataga. Saa nyingine naambia Mungu, mbona wamekataa? Ambia ngoja nafanya njia. Siku moja nimeenda Mbulu wamenikataa. Akasema bwana, sisi mpaka tumwambie kiongozi wetu mkubwa. Nikamwambia ni sawa, jina la Bwana barikiwa, sababu ni utaratibu. Lakini mwingine akasema sasa jamani, si tumsikilize, tuambie kwanza. Nikamwambia siwaambii. Sababu mmenikataa, mnisiwaambii. Mkitaka nikusanyieni kanisa nitawaambia. Alafu ujumbe wenyewe ni wa kujenga. Lakini wana hofu. Wakaambizana, kiongozi wetu akisikia bibi. Mimi nimenyamaza sawa. Ambia bwana sasa wewe nenda. Natoka kwenye uwanja wa kanisa namwambia Mungu, naondolewa kwa aibu, nawe umenituma, na hata nauli ya kurudi sina. Natoka nafika karibu na mwisho wa geti wa eneo la kanisa, nikasikia mzee wa kanisa ananiita, halo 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 wewe, halo. Unaitwa tu halo, sio mtumishi. Halo. Maana hawajui umebeba nini. Halo halo. Nikasimama, halo halo. Wewe njoo njoo. Nikamwambia kuna nini? Mniambia niondoke bwana. Tena hapo umeshughulikiwa na vimaneno. Ninyi ndio mnaojinuaga mnaharibu makanisa watu. Wewe. Mimi napiga kimya. Hata Yesu alipelekwa kama machinjioni kama kondoo. Wewe ukisikia maneno kidogo na wewe unaumuka. Hujaponaga ndani. Lakini sio wewe, wale ambao hawajaja. Kama umetengenezwa nguzo saba, shida inatoka wapi? Kwani mimi nimepeleka ujumbe wa Sumbe? Si ni wa Mungu? Kama una uhakika hata wakitukanwa hawakutukani wewe. Wanamtukana huyu aliyekutuma, watakutana naye. Hata kama sio Alhamisi, watakutana ijayo. Wala usimwambie Mungu wapige kama Yona. Maana Yona naye alikuwa na kisirani chake. Alipoona hawapigwi, akasema unaona Mungu sasa. Mungu ameamua kutumia ile nini? Ule mti ule alio mtango uliota haraka pa, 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 pa. Akajisikia vizuri maana jua kali kama la jana hapa Singida. Alafu ghafla akaukata pa. Bu akaja ukaukata. Akamlaumu Mungu, akamwambia wewe na mimi sikustahili kuwarehemu hao walionililia. Sasa wakaniita. Wakaniambia bwana, ilikuwa Jumamosi jioni saa 1. Hata pa kulala sijui nitaenda wapi. Sijui kama unanielewa.
Mahesabu. Sasa aliponiita karibu nirudi, nikasema niendelee au kwanza wamenisimanga. Nikasikia roho ya upole, ya unyenyekevu isiyotoa sauti ndani, ya kukubali bila masharti. Nikarudi. Kurudi akanambia yule pastor, akasema bwana, tumekubaliana na wazee wa kanisa hapa, kwa hiyo tutakuwa tayari kukusikiliza, lakini hakikisha ujumbe wako bwana sije katuletea shida kwa wakubwa. Nikamwambia sawa. Sasa bwana, ulikuwa unaenda kulala wapi? Nikamwambia nakusikiliza wewe pastor, si ndio nimekuja hapa? Mimi nimekuja hapa. Okay. Shemasi, wewe si unakaa hapa kanisani eh? Utabaki na huyu bwana basi. Nikamwambia haya, naitwa bwana. Nikabaki na shemasi. Wao wakaondoka, giza limeingia. Sasa nikamsemea shemasi, wewe umekula? Akaniambia mimi nilikula mchana bwana. Sasa hivi sina njaa kabisa. Nikamwambia sasa bwana, wewe sikiliza nikwambie. Mimi sasa bwana najua nimekuja sijala. Sasa utafanya? Asema sasa utapata wapi chakula saa hii? Labda niende mjini niangalie pale kama imbaki. Kaambia hebu fanya hivyo na sina hela. Sasa nangojea niambie nipe hela. Naambia si ufanye hivyo ese nina njaa bwana. Au tuende wote, maana mchungaji alisema nimekabidhiwa wewe. Niambia ndugu yangu nimechoka. Kwani mimi nitafanyaje? Kanisa simefungwa mlango aisee. Kwani mimi nitaiba nini bana? Haya, kwanza mtumishi usiogope bwana, ngoja mimi nakwenda mara moja. Naambia haya bwana. Na huko nasema Mungu msaidie basi ana hela. Kaambia vipi una nia kwa hii mimi wewe ni mtumishi wa Mungu bwana, mimi najitolea mara moja naleta. Nikasema Mungu kaa mbinguni. Ona vikiwa unainuliwa na Mungu tu kutoka from nowhere piu. Lazima upite. Kwa jamaa akaenda kuleta chakula. Unajua chakula cha Waira kipindi hicho ni ile laini laini. Sawa jamani? Kama ni asubuhi wanaita aru ile laini. Kama jioni wanaita kwante. Kwa jamaa akaleta na maharage. Tena kubwa tu. Mtumishi, wewe upo? Kaambia nipo. Kamfungulia kageti. Tumekuwa wenyeji wawili. Si ndio nikwambia bana? Akafurahi kukuta nipo maana. Nikapewa chakula nikala nikashiba. Nikamwambia na kula kidogo. Sema wewe unaogopa nini bana? Yeye akaonja tonge mbili. Na mimi nikasema shiba haraka bana mimi ile. Nikala nikashiba. Kwa tukalala naye kitanda hichi kimoja. Kitanda yenyewe ile unaita sijui nini. Sio ngazi mbili Pastor Luka. Imechimbiwa miti hapo hapo. Imewekwa vifito hivi. Alafu imewekwa vigunia ya kienyeji. Tumelala naye hapo. Tumelala hapo mpaka asubuhi. Asubuhi pastor wakaja. Kanisa likaja. Nikasema Mungu. Wakanikuta nimetulia kimya. Nilipohubiri dakika 5, Mungu akashuka kuponya hilo kanisa. Mungu akatembea ghafla. Unajua Mungu akitokea utumishi wako umetokea. Wakanipenda, wakaniambia sasa tumemwambia na kiongozi wetu wa wilaya kwamba sasa wewe uko hapa. Na amehoji sana. Tumemwambia mambo yaliyofanyika hapa. Mungu ametusaidia. Sasa mtumishi wa Mungu. Hatukujua sasa anaitwa mtumishi, sio bwana. Wewe unaenda mahali hujatambuliwa kama mchungaji, ambaye asema wewe vipi wa wapi? Unakasirika. Mimi hamjui nina mchungaji, nimesoma vyeti, hata kama una diploma, hata kama una degree, wewe mambo mengine wewe jengwa nguzo 7 zikae ndani sawa sawa. Nilienda Uganda, eneo la huku mashariki ya Uganda wanaita, nimeanza hata kusahau siku hizi. Acha Mbale hapo kabla hujaenda Mbale. Mbale ni mashariki ya Uganda. Tororo. Naenda Tororo mzee, nimealikwa. Kipindi hiyo mimi ni makamu wa askofu. Naitwa Tororo. Nimepitia hapo kwanza Bungoma hapo.
Nikafanya semina siku mbili hapo. Nikakuta kuna kongamano la wamama. Walikuwa na semina. Mtumishi mmoja ambaye mdogo wake alikuwa hapo YWAM. Hawa wa YWAM hawa. Chuo cha YWAM Arusha. Akaja akarudi akasema, Bwana, umekaaga na mdogo wangu ni mchungaji kwa njia nzuri. Sasa nimesikia unaenda Uganda, pitia hapa bwana. Kwa tukapitia hapo, akanikarimu vizuri, naenda Uganda. Sasa kulikuwa na kongamano. Kongamano lilikuwa kubwa sana. Sitakaa nisahau. Ndio siku hiyo nimemjua Pastor Apostle Malele, James Malele wa Mbale. Na kipindi hiyo nimealikwa pia, nilikuwa nafahamiana na Bishop yuko hapo Minja, wanaita hapo kama unaenda Kampala hapo Jinja. Maana tuliwahi kwenda Jinja. Sasa wakaniita hilo kongamano, wakanipa barua. Wakaniambia nauli ya kwenda na kurudi jitegemee. Lakini wewe utakuwa msemaji, mmoja ya wasemaji. Kwa hiyo nikaenda. Nikaambia mimi ndio nitafungua kongamano. Watu wamejaa. Wako hapo watumishi wa kila namna wakubwa wa Mungu. Nikafikishwa. Tulifika usiku, mvua inanyesha. Nikamwambia Mungu, hii ni nini mvua inanyesha hapo? Na wapigia simu nazo zinaleta shida. Bwana mmoja akanifadhili kwenye duka hapo, mpaka baadaye wale watu wakaja katokea wakanichukua saa 4 usiku. Nikaenda tukalala. Kesho yake ni kongamano. Nikaenda nimevaa shati. Kumbe nitakiwa nivae suti. Na nilikuwa ile kipimo ilikuwa mbaya sana. Sasa mimi nimejisahau, nikasema kwa kuwa nitahubiri joto, nikavaa shati. Sasa kwenda hapo nakuta maaskofu, madokta, bwana masuti, wanananiza kiaskofu kola, ambao ni jambo zuri kabisa. Sasa mimi ndio nilikuwa kipaumbele nifungue hilo kongamano baada ya mwenyeji kuongea. Wakapima, kaona Mr. Sumbe sasa hapa ni kama anapelea pelea. Wakaniambia I'm sorry. Sasa bwana, tuna dokta hapa anatoka Kampala. Yeye ana makanisa mengi sana hapa Uganda. Tunaomba kwa heshima yako utupishe wewe. Wewe fungua tu, mkaribishe ili watu wasione ratiba. Anaambia sawa, sawa. Kwani una shida gani? Kwani unamhubiri Sumbe? Oh, so unanipumzisha nijisikie na mimi watu wanafundishaje. Lakini mimi nina ujumbe Mungu amenipa kabisa. Kwa hiyo huko kwa watu si unatii. Nikamkaribisha. Akahubiri lisali moja na nusu na watu wakabarikiwa. Haya. Kipindi chengine nilikuwa vipindi vitatu kwa siku. Kipindi kingine nilikuwa ndio mimi nisimame. Wakaniambia, oh, samahani, kuna huyu mwingine. Akili ikataka kugonga. Nikamwambia na huyu mwingine bwana, wewe mkaribishe. Nikamwambia sawa. Mungu atakupima saa hata hujui unapimwa. Yeye anatafuta ndani ya moyo wako. Si una ujumbe wake? Kwa nikamkaribisha huyo naye akafanya mpaka saa 7 nikamaliza. Tukapata chakula. Jioni naye vipindi hivi nikamwambia Sumbe utasimama kipindi hicho. Jioni imebadilishwa. Sasa mimi nilikuwa nikakaribisha tena huyo, nikamwambia I'm sorry. Simama wewe ndio mwenyeji, karibisha huyu mtu. Wacha mimi nikae hapa. Basi weka hapa. Nakaa hapo. Kahubiri. Anamaliza na nitaitwa, akaitwa mwingine. Akasema basi. Njiani niliona maono ya kujikwaa. Lakini sikuanguka. Na sikufuatilia maana yake nini. Nikasema basi bwana. Labda nitatembea nikawa naangalia huenda nisije nikajikwaa huku. Mungu akanisaidia. Siku ya pili wanaambia mimi nitaanza, sikuanza. Jioni naambia mimi nitafanya, wakaingia wengine. Nikasema sasa inakuaje? Sasa utakuwa na hamu ya kuvaa suti wakati hujapangiwa. Nikaendelea na mashati yangu. Sasa Siku ya tatu watu wakaanza kusema, sasa mbona yule bishop kutoka Tanzania hasimami? Wakaulizana, wanasema mpeni nafasi. Nikapewa kipindi cha pili. Cha kwanza tena sikupata, cha pili nikapewa. Unajua watu wamejaa, hii eneo lote wamejaa watu. Nilipopewa mimi sijawaambia nimeoa au sijaoa, nina watoto au sina. Nikawaambia fungua Yeremia chapter 3. Wewe acheni ustaarabu bwana. Mimi sinakuambia mambo yangu ya nyuma. Nikaambia fungua Jeremiah chapter 3 verse 10. Wakafungua. Nikaanza. Nikafunga Biblia, nikahubiri, nikafunga Biblia. Nikaambia umesikia neno la Mungu. Nikaanza kuhubiri. Mungu akaanza kunisaidia taratibu, moto unashuka taratibu, mbingu inashuka taratibu. Baada ya muda mapepo yakaanza kulipuka upande huu, yanalipuka upande huu, yanalipuka upande huu. Sema amina wewe. Woo! Hicho kitu ndio kinaenda kutokea kwako. I tell you, hicho kitu kinakwenda kutokea kwako. Nakwambia kinaenda kutokea. Hicho ndio kitakusababisha watu wakimaliza ibada, wewe unaenda kuanguka kwa Mungu. Ndio unaenda kuanguka kwa Mungu. Huna namna ya kumwambia Mungu. Huna maneno ya kutosha. Unaenda kuanguka tu. Utaona watu wanapona, wanafunguka. Unabaki kusema nimwambieje asante ipi? Unajikuta umeanguka. Kama ni kwenye chumba chako unamwambia Mungu basi unastahili, wewe ni wewe tu, ni wewe tu. Ndipo Mungu anaposema naam. Ndipo anasema naam, umeelewa. Dakika hazijaisha 10, Mungu akashuka. Wakashindwa wamshike yupi wamwache yupi. Nguvu ya Mungu ikatembea, wenye mapepo wanalipuka, wengine wanakimbia. Na kuambia hata watu ambao sio maashazi wakatokea. Wanaanza kusema wasaidieni watu wale walionizuia siku zote. Mapepo yanakuja kuwapiga, wanakuja kujificha kwangu. Wakija kwangu naambia we, wanadondoka huko. Na wananifuata. Sema amina. Pa Yesu makofi Bwana. Ina gharama lakini inalipa. Saa hiyo Mungu akaniinua kwenye ulimwengu wa roho. Akaniambia nimekuinua maana nimeona tunda la uvumilivu. Haukushindana na wanadamu, ulinisubiri wakati wote. Naomba umsubiri Mungu, wakati wake ndio huu. Sema amina. Mungu akitokezea wana wa Mungu anajibu maswali yako yote. Kama ya Petro, anawaambia Bwana, tumeacha kila kitu. Tumeacha baba, tumeacha ndugu, tumeacha mashamba, tumeacha biashara, tukakufuata, tutapata nini? Hajaacha tumeacha mke, maana mke alikuwa naye. Tutapata nini? Akamwambia kila mtu aliacha hivyo vitu uliosema akaufuata ufalme wangu atapokea mara 100 hapa duniani, kisha ufalme wa mbinguni. Sema amina. Ufalme wa mbinguni utashuka saa hiyo ukishamaliza kujielewa position yako, nafasi yako. Hautajua saa Mungu wakati unahubiri au anafundisha anashuka saa ngapi. Hata utakuwa una amazing, hata uelewe anafanya nini. Ndipo umaskini wa kina Petro ulijibiwa. Maana saa hiyo amesimama, watu wanaokoka 5,000. Sikiliza, sisi tunafanya huduma, miaka inakwenda, unamhubiri Kristo, anafunga na kuomba, washirika 50 hawafiki. Why? Ni kwa sababu haujajua nafasi uliyowekwa. Umetengwa. Kama umetengwa, wewe ni mwakilishi wa Mungu. Vitu vingine hivyo maana umeelewa. Ndio maana nataka nikwambie neema ya Mungu imeshuka saa hii. Nilikuwa maskini kuliko ninavyofikiri. Nikamwambia Mungu, utakuja kufanya njia gani kwa Sumbe? Ipi?
Mungu ananyamaza. Mwisho akaniambia nitafanya njia mahali hakuna njia. Naambia Mungu utafanyaje? Hata kizazi changu kilichotoka ni maskini. Utafanya nini? Na mimi nimekupenda. Si unitumie kama chombo chako, nikuwakilishe. Akaniambia nimewalisha wana Israeli wakashiba wakanigeuka. Nikamwambia imeandikwa wapi? Akaniambia Isaya sura ya kwanza. Nimewalisha nikajifunua kwao wakaniasi. Angalia mtumishi, utakapoanza kujibiwa na Mungu na huduma inapanda, naomba usijiweke kwa nafasi ambayo Mungu hajakuweka. Usiangalie hivyo vitu kama ndio sehemu yako. Hivyo vitu ndio vikunyenyekeshe kwa Mungu, kumtafuta Mungu kuliko hivyo vitu ulivyo navyo. Nilishangaa, ndio mara ya kwanza Mungu ananifanyia surprise. Nilikuwa kila sana namwambia Mungu, linda moyo wangu. Wewe niko Uganda, nilinde moyo wangu. Sina mtu Mtanzania mwenzangu ambaye nitamwambia nitie moyo. Nilinde Bwana. Ni kama nafanyiwa figisu, nisaidie tu Bwana. Alafu nasimama namkaribisha kiongozi mwingine. Anatambulisha elimu yake, anatambulisha njia zake. Nasema ni sawa. Na mimi naandika notes, najifunza kutoka kwao. Lakini siku ya tatu ndio wakaniruhusu. Waliponiruhusu ilikuwa kitu cha tofauti. Mungu alitaka kuwafundisha hata wao. Unajua kilichotokea? Mapepo, nguvu ya Mungu, hata wachungaji nikimsogelea wanadondoka. Nikasema Mungu umeweka nini? Na kitu gani? Mbona mimi ni Elibariki tu wa kawaida? Mungu anaambia nilishuka kwa wana Israeli, kila Misri alijua mimi ni Mungu. Mungu akishuka hatima yako inaanza kujibiwa bila hata wewe kusema kitu kingine. Mungu aliposhuka akina Petro, uliona waliuliza tena, tumeacha kila kitu, tutapata nini? Kisha Mungu akaanza sasa kunijibu, ananiambia ulikuwa unaniuliza na kunitazamisha na wachungaji wakasema wa Pentecost makanisa ni maskini na wanatukana, waambia wanang'ang'ana sadaka na Mungu utafanya nini? Mungu akanyamaza. Siku hiyo anashuka Uganda, akanambia mimi ndiye Mungu na nimekuridhia, utaniona kwa macho yako, nitakukusanyia roho za watu wangu, maana nimekupima nikaona u mwaminifu. Hata sikujua Mungu atangaza nitaongoza watu zaidi ya 3,000 na bado wanakuja na bado wananiambia jenga kanisa kubwa. Alafu huku kote kanisa lilikuwa la kwanza. Hongo anajua tulianzia kwenye nyumba ya mchungaji wangu huyu hapa na mke wake hawa hapa. Ndio nyumbani kwao, wazee wangu wa kwanza wa kanisa hawa hapa. Kwenye kambi. Mungu akaniambia anza hapa. Na mtu wa kwanza Mungu akamponya ukimwi akasimama siku hiyo, ibada ya kwanza. Mume wake alikuwa anasemaje? Kwamba mke wangu akisimama, alimleta, sema akisimama akipona na mimi naokoka. Baadaye akaokoka mume wake akawa shemasi. Hatua ya pili tukaomba kwa mzungu, tukajenga kanisa. Tena tukajenga lingine ambapo baadaye akasema kwa sababu eneo ni dogo, baadaye tutajenga hata la gorofa. Kwa hiyo nondo kwenda chini na inachimbwa msingi namna hii. Tulipomaliza hilo kanisa tukamleta marehemu Sedekia, ndio mkutano wa kwanza, na mtumishi mmoja kutoka Tanga kule Soni. Akaja akahubiri, anakunywa maji kama mamba. Watu wana neema bwana. Akawa baraka. Haijaisha hilo kanisa zaidi ya miezi mitatu tangu tumehamia, mzungu aliyetoa ile eneo akasema mimi sitaki tena kanisa, anakuja kuvunja kanisa la bati 168 anavunja. Anaambiwa wewe ni kichaa. Anasema mimi sitaki. Kwani roho yangu haitaki. Karibu wananchi wamuue. Mimi nafika kanisani, Mungu anaambia pitiliza, nenda kanishukuru madhabahuni. Ndugu zangu, vipimo vina gharama. Watu walingojea niseme neno, mzungu adharuliwa hapo. Tena wanakijiji sio washirika. Wanasema kanisa yetu, na wakati hawajai kuja hata kanisani. So Yesu alisema nitainua mawe yenyewe mkinyamaza.
Wanafikiri mchezo. Lakini kaenda kushukuru. Nikamuinua Mungu, nikamwambia hata saa hii ni wewe utukuzwe. Kanisa linavunjwa kwa pa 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 mpaka serikali ikaje kazuia. Kasema sasa sisi ni serikali. Hawa watu wanaosali hapa ni wananchi wetu. Ni mali ya serikali. Hapa mna fujo. Hamjaja kwenye ofisi kuja kueleza. Stop. Wakasema, na kanisa likafungwa. Nikasali nje ya kanisa zaidi ya miezi 3. Alafu hakuna mshirika aliyekimbia hata huyu. Hata moja. Hata wale walikuwa hawajagi kanisani wanakuja. Ukiona hivi ni ishara ya mtu anatengenezwa nguzo za hekima zikae hapo. Baada ya hapo tumeenda kanisa la tatu, tumepewa na serikali ukumbi wa kata. Serikali ya kata wakaniita, mtendaji wa kata, diwani, mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji wakaniita. Wakasema, Sumbe, wewe hujajua tangu kanisa limekuwa hapa, maana huku ni kata nyingine tumetenganishwa na korongo. Tangu limekuja hapa vijana wetu walikuwa walevi, wabakaji, waizi, hiyo tabia zimeisha. Tunajua wewe hujajua, ni sisi kwa sababu tunajua unaombea eneo hili. Sasa hatutaki uondoke hapa. Kaambia sasa nitafanya sina, anasema tuma maombi. Kuna eneo la serikali liko hapa. Sisi si ndio serikali? Tutawasemea. Tulikaa zaidi ya mwaka. Wanafanya kikao, najua kikao sio kila siku. Kikao mara moja baada ya miezi 2. Kikao cha kijiji kizima baada ya miezi 3. Kikao cha kata baada labda miezi mpaka mwaka, wakaja wakaridhia. Tukapewa eneo, wakatuandikishia. Ndio eneo la kanisa la ngapi hilo? La 4. Ambao tulijenga vizuri, ni kubwa, la Vuka Yordani, mnajua. Lina ghorofa 2. Likajaa. Mungu akaniambia sasa ombeni niwape eneo. Tumeomba karibu mwaka mzima na kanisa, kila baada ya miezi 3 tunafunga na kuomba siku 3. Mwaka mzima. Ndio Mungu akaniambia twende, akanipeleka Kisongo. Wengine wanasema anaenda porini, ataenda mwenyewe. Na wakati tulikuwa tunaomba wote. Usisikilize maneno ya watoto. Msikilize Mungu mwenye watoto. Kanisa hilo na akaniambia usianze kujenga kanisa la tofali, jenga la bati ama la turubai. Nikamwambia Mungu sasa hata hela si. Akanifundisha mbinu zote. Tukaanza Kisongo, tukaenda Kisongo, Mungu akaleta watu. Sasa akaniambia jenga kanisa, maana umefaulu mitihani yangu. Jenga kanisa la watu 12,000. Kaita, tukaongea na viongozi wangu, nikamwambia nataka kanisa la watu 12,000. Mungu ananiambia utaona, nitawaleta. Ulimwengu utajua ile kanisa. Watakuja wanaume, watakuja wanawake, watakuja kwa ndege, watakuja kwa mabasi, watakuja kwa miguu. Niliukataa umaskini tangu mwanzo. Ambao watu waambia walokole hawafanikiwagi. Walokole hawafanikiwagi, lakini Mungu anafanikisha. Mungu anafanikisha. Wewe kaa kwenye nafasi. Wewe wacha watu wanakupa nafasi gani, watu wanakusemaje. Wewe unahangaika na watu na wapeleka wapi? Wewe mchungaji umeitwa eti kwa sababu umetokea kijijini au umetokea mahali nyumba yako bado unapanga na wengine wana nyumba, unaonekana sio kitu. Wewe achana na huo mtindo kabisa. Wewe umembeba Mungu aliye mkuu sana. Yeye akufundishaye upate faida, akuongozaye katika njia ikupasayo kuifuata. Unaogopa nini? Leo tunajenga, tumefanya mikutano mingapi mwaka huu? 9. Angalia, mikutano 9. Huku tunajenga kanisa la Vuka Yordani. Alafu Mungu ananifundisha, ananiambia simama. Tulifunga na kanisa, anasema shetani anataka kujilipiza visasi. Tumekaa kwenye maombi, tukapigizwa maombi siku kadhaa, kanisa zima. Alafu akaniambia sasa mtaomba kwa ajili ili nifungue milango watu wachangie kanisa. Tukaomba, Mungu akaturidhia. Ndio nikaanza kusema, nawaambia kwenye media, Bwana asifiwe. Na tumekusudia kujenga kanisa. Na Mungu ananiambia atawabariki mtakapo. Simple tu.
Angalia zinavyotoka pesa. Hata watu siwajui. Hata wewe mwenyewe usinimejua juzi juzi. Lakini Mungu ananijua. Mungu anakujua. Kazi hii sio ya kwako. Ila shida watumishi wanapoivaa inakuwa ya kwao. Kazi hii, dini ambayo unayo unaona ya kwako. Wewe ndio mwanzilishi, ni dini yako. Hapo ndio mnapishana na Mungu, maana yako sio ya Mungu. Atakufanyaje surprise? Maana ni ya kwako. Mpaka tumejenga hii kanisa miezi mingapi? Tulianza mwezi wa 7, wa 8, wa 9. Tukamaliza tukuzindua mwezi wa 10 hapa. Huku tunajenga. Wewe fikiri Mungu anafanya mikutano 9. Tunakwenda Burundi ina kosti zaidi ya sijui pesa ngapi. Tunaenda Mbeya. Tumeenda Simiyu. Tumeenda sijui wapi seminar. Mwanza. Dar es Salaam. Na huku tuna kazi. Hiyo yote mzee ni ratiba ya Mungu. Na siinuki bila Mungu kuniambia, sifanyi. Saa nyingine tulitaka kukosana hata na dini yangu. Watumishi wangu wanaonipenda, sijaenda kwenye matawi yao. Lakini Mungu ananiambia jiandae sasa kwenda huko. Jiandae fanya hivi. Hakuna kitu ukifuata wingu la Mungu hautaibika. Hautaibika. Mungu anatoa wapi pesa? Hata mimi nashangaa. Tunachangisha pesa tunapa bilioni 1 na milioni 300 sijui na ngapi awamu ya kwanza, si ndio? Awamu hii juzi ya pili hapa zimetoka bilioni 1 na milioni 200 na kitu. Mimi sijawahi kuona hiyo hela. Mimi sijawahi ona. Mimi sijawahi ona hiyo hela. Inatajwa tunapewa nataja, lakini kwa kweli hela nyingi. Ni ya Mungu. Hutaona wazee wangu wala mainjinia wala nani ambaye anasema kwa kuwa Sumbe amefika mwekeni mafuta. Hakuna. Hakuna. Inalengwa tu kwenye target ya Mungu. Sasa wewe unafikiri ni mchezo hiyo? Unafikiri natoka Joshua, Mungu ananiambia kusanya wachungaji waite hapa Singida. Nilitamani ananiambia waite Arusha. Alafu wengine wamefungwa wanafikiri labda anaenda kutangaza dini yao. Kumbe ni kwa faida yao. Lakini nakwambia Mungu ni Mungu. Inakwenda kutokea kwako. Tunamuona Mungu ni mgumu kwa sababu sisi tumekataga vipimo vyake. Nataka nimalizie neno hili. Tutaendelea kesho. Amina. Nimalizie neno hili. Uko tayari kunisikiliza? Kila mtumishi aliyoko hapa, kesho tunapokwenda kuhitimisha, maana kesho naweza kawa na vipindi viwili double double. Asubuhi tukianza saa 3 labda mpaka saa 4:30, saa 1:30 tunakwenda break. Alafu tunaanza saa 5 tunaenda mpaka saa 7. Tukimaliza tunapata chakula na kila kitu, tunaagana. Kwa sababu ndio maana Mungu ana hekima. Kuna watu wanasafiri mbali ili uondoke na uwepo wa Mungu ufike kwenye kanisa lako Jumapili. Na wanapokwenda kusimama, sio utaona kitu Mungu atafanya. Sio utaona hata wakati tunaomba, sio utaona vitu ambavyo vitatokea kwako. Ndipo utamuinua Mungu sana. Hii sio mikutano ya semina ya kidini ambayo inashawishiana tu walete. Japokuwa vita vyake ni vikubwa. Vita vyake ni vikubwa. Lakini penye vita ndio unainuka viwango. Ndio unainuka viwango. Kila mtumishi kesho, usiku wa leo nenda tafakari. Andika tabia yote ambayo imekutesa. Haujafika kwenye destiny.
Najua tumeomba na kuna kitu Mungu anataka kwenda kuhitimisha ambaye amenipa kibali rasmi. Andika tabia ambayo najua imekutesa na imekuwa king'ang'anizi kwako. Mwambie Mungu ni hii, andika. Andika kwenye karatasi yako. Funga vizuri karatasi yako. Kesho takaposimama kipindi kile cha mwisho cha muda huo, tutakusanya hizo karatasi hapa. Alafu tutazichoma pale nje wakati kila jicho linaona. Alafu kutoka hapo basi ukurasa utakuwa umefungwa. Kama ni ukurasa wako wa umaskini, ukurasa wako wa mauti ambao walitengea, ukurasa wako wa tabia fulani, ndio itakuwa mwisho. Itakuwa mwisho. Na Mungu atapata utukufu. Huduma yako ita change tu, itabadilishwa. Na Mungu anafanya hivi ni ishara ili usije ukasahau. Wana wa Israeli wanaingia nchi ya ahadi sasa, baada ya kuzungushwa, baba zao wakakosea, wakarudishwa jangwani. Mungu akataka mpaka kizazi hicho kiishe, wakafa jangwani. Watoto wao ndio wanaenda kuingia, wamekuwa watu wazima. Ndio maana asubuhi nilidokezea juu ya kizazi. Watumishi wengi hawajajua kizazi tulichonacho sasa, wanang'ang'ana na kizazi kile cha kwao zamani, alafu wanataka waupindue ulimwengu. Hata Mungu akiwasemesha hawaelewi. Wakati wanavuka mto Jordan ulikuwa umejaa mpaka kingo zake, Biblia inasema, si ndio? Lakini Mungu akajitukuza akawaambia, tangulizeni makuhani. Tofauti na bahari ya Shamu ilikuwa tofauti. Kama Mungu angefanya same same, ingeonekana Mungu hana mbadala. Kule alimwambia Musa, nyosha fimbo yako, bahari ikagawanyika. Jordan anawaambia, anampa agizo Joshua, maana sasa hiyo ameshika kijiti. Anawaambia waambie wale makuhani wanaobeba sanduku la agano watangulie mbele. Wanatangulia mbele, ile kukanyaga tu maji. Anawaambia kanyageni haya maji mwanzo ile kukanyaga tu maji yakaanza kujigawa. Mungu anataka aheshimiwe, ndipo utaona. Na walipokuwa maji yakatindika huku, yakatindika na huku, pakawa kavu. Akamwambia piteni, watu wakapita. Wakati wanapita, akamwambia kila mtu chukua jiwe kwenye huo mto, chukua jiwe, chukua jiwe. Mkifika hapo juu pale juu tu mwisho wa ng'ambo, kila mtu aweke hilo jiwe hapo. Alafu Mungu akasema itakuwa kumbukumbu. Watakapouliza watoto wenu na vijukuu vyenu, waambieni kile Mungu alichofanya. Kesho tutakapochoma hizo tabia zilizofunga, zilizozuia, itakuwa kumbukumbu, hautasahau. Hakuna mtu atakuja kuinuka asema, unajua ilikuwa nakuombeaga pastor, unajua ilikuwa hivi, ilikuwa inangojea tu wakati. Utamwambia no, kila jambo hili lilifika wakati wake. Hili jambo niliitwa na Mungu. Hakuna mtu atasoma karatasi lako. Na Mungu alinisisitiza sana leo, sababu watu wengi wamempendeza. Na kesho tutaona hapa, kati naomba tumechoma hapa, kila mtu anaona, na hakuna mtu atafungua karatasi yako. Kutoka hapo tutaagana kwa utukufu mkubwa sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu mwema awabariki sana. Jioni njema. Asante.